Bana, amani sana kwako wewe ambaye sasa hivi unaitazama vizuri kabisa BM Mbasha TV. Bana, hiyo video ambayo unaitazama hapo juu ya screen ya simu yako ni ya kwake aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe ambaye kwa siku hii ya leo ameonekana Dodoma pale kwenye kikao au kwenye uzinduzi wa dira ya mwaka 2050, sehemu ambayo pia alikuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo alikuwepo hapo, lakini pia alikuwepo watu wengi zaidi bana kwa siku hii ya leo. Sasa maswali mengi yameibuka baada ya Freeman kuonekana kwa siku hii ya leo, akawa anaulizwa, je, kama leo ameweza kufika katika dira ya kuzindua dira ya mwaka 2050, kilichomnyima kufika mahakamani ni nini hasa, kwenda kumuona au kwenda kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema ambaye yeye ndo alimwachia kijiti, ni nini hasa ambacho kimemnyima kwenda kumwangalia? Especially tunafahamu hata siku ya jana kulikuwa na kesi, siku ya juzi pia kulikuwa na kesi ambazo zinamkabili, kesi mbili, moja ya uhaini lakini pia kesi nyingine ya uchochezi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So unaweza ukaona pia hali iko vipi, lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri, Freeman hajawahi kuzungumza kitu chochote kile ambacho kinahusiana pia na chama cha Chadema. Zaidi sana yeye ni mtu wa kutulia zake kimya na maisha mengine pia yanakuwa yakiendelea. So hii zimeibua pia hisia na taswira mpya kabisa ndani ya chama, lakini pia na hata kwa taifa kwa ujumla, wengi wakiwa na msema kama ni msaliti, kama ameamua kusaliti hivi au kuamua kukaa mbali kimya, na ini hali na yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni most wanted, yani ni watu ambao wanahitajika kufanya jambo ndani ya Chadema, lakini miongoni mwa watu ambao wana uzoefu na experience kubwa zaidi ambayo angezungumza jambo especially kila mmoja angeweza kulielewa. Lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri kabisa, leo pia itapaswa pia kufanyika mahojiano ya moja kwa moja na waandishi wa habari, ambapo leo tuliona Humphrey Polepole alizungumza akasema kwamba hatoweza tena kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu ya hii dira ya taifa ya mwaka 2050. Lakini pia hii haijawa tabu au haijawa kubwa zaidi, kilichokuwa kinazungumzwa kwa wingi na kilichokuwa kinazungumzwa kwa namna ambayo kila mmoja amejiuliza why hii issue imekuwa hivi, ni baada ya kumuona Mbowe leo katika uzinduzi huu wa dira ya taifa ya mwaka 2050. Wengi wakasema kombe Mbowe yupo, wengi walifikiri huenda labda Mbowe atakuwa ametoka nje ya nchi au hayupo kabisa Tanzania, au kuna mambo ambayo pengine yamemsibu ambayo yeye anapambana nayo, lakini tumeona yupo na anaendelea pia na maisha yake ya kila siku. So kwa upande wako unaweza ukajionea hali iko vipi ndani ya chama lakini pia na nje ya chama cha Chadema. Lakini wakati wa mvutano wa hapa na pale ndani ya CCM pia upo, lakini pia na Mbowe pia tumeona bado lipo yeye pamoja na chama, wengi wakiwa wanamtuhumu kwa nini amekaa kimya, kwa nini ameamua kukaa mbali. So unaweza kuona hali iko vipi, maoni yako ni yapi kumuona leo Mbowe ndani ya uzinduzi wa dira ya mwaka 2050 na kutokumuona katika kuhudhuria mahakamani kwenda kumsaidia au kwenda tu kuonana na mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema kwa sasa hivi ambaye ni Lissu. Maoni yako ni yapi? Na maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. I say shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.